Asanteni sana kwa majina ni Sara mtoto wa mama, bunge la mwananchi Jacaranda member. Niko hapa bado kukutana na Rais Ruto. Wacha kujifanya wewe unalia sana, eti unajifanya uko na machozi mengi, wewe ndio unasikia uchungu sana na unajua kila kitu kilihappen jana pale PCEA Kariobangi. Tunajua ya kwamba sababu watu wa Kariobangi walikunyima kura by election, ndio maana ulituma askari wako, ukatuma wale magunzi wako waende pale, waende wafuruge Gachagua. Na mimi nataka kuambia hivi Mr. President, kama hivi ndio tutaendelea kuishi hii nchi, kama hivi ndio tutaendelea kuishi hii Kenya, mimi nataka kukuambia hivi my friend, tutakutana na wewe mundu kumundu. Sisi kama wanawake hatuwezi kubali, tuko kanisani tunaomba, tumefunga macho, tunasikia tear gas ndani ya kanisa, watoto wako ndani ya kanisa Sunday school wanasikia tear gas, watoto hata wenye hawana hatia wanasikia tear gas. We ni nani sasa unajifanya sasa we ndio umefeel? Hakuna kitu ulifeel hapo Mr. President, you know very well what is happening yesterday. Unajua na ulikuwa nyuma ya hiyo kitu. Wacha kujifanya sasa ndio Wakenya wakuone wewe ni mzuri. Hii kitu si sijafanyika kwako mara ya kwanza. We kwako uonangi kuoa watu ndani ya kanisa ni kitu kidogo sana kwako. 2007 tuliona kila kitu ulifanya mpaka Kiambaa ndani ya church. Eldoret tuliona kila kitu ulifanya. Mount Elgon tuliona kila kitu ulifanya. Si eti sisi ni wajinga unatubeba ufala. We know everything Mr. President. Na ndio wakati umefika unafaa utokeleze uambie hao watu wako na huyo CS Murkomen na Kanja Douglas. Na kama hapana, maandamano ya Gen Z tutarudisha. Wacha venye mnajifanya sasa hivi mnaona ati Raila hayuko. Eti sasa mnajifanya nyinyi ndio mnaweza fanya kila kitu. Muachie opposition wafanye siasa yao na nyinyi mfanye siasa yenu. Kwa nini mahali mnaona juzi Natembeya ameenda kufanya siasa Bungoma, mkatuma huko maaskari, mkatuma goons wakaenda kufuruga mkutano. Baadaye kasia inaitwa Farouk Kibet inasimama vizuri, vizuri sana inasema eti Natembeya alikuja na tear gas zenye aliiba akiwa askari akajirushia. Mtu anaweza taka kujiua. Mko na ufala hii Kenya, mnafanya vituko nyinyi na mapolisi, alafu mnarudi mnasema eti mtu alitaka kujiua. Mumeua Albert Ojwang tukiona, mkarudi mkatuambia Albert Ojwang alijigongesha kwa ukuta mwenyewe. Ong'ondo Were alishutiwa hapa town Karen, mkasema eti alijipiga marisasi. Ong'ondo Were alijipiga marisasi. Saizi mnasema Natembeya alijiturushia tear gas akataka kujipiga marisasi. Jana mnatuambia eti Gachagua alikuwa na watu wake ambao ni maskari wake wakakuja wakafuruka pale. Mwache kutubeba ufala, si wa Kenya bwana. Sisi watoto na sisi wajinga. Sasa tumejua ni nini kinaendelea Kenya. Sisi kama wamama hatutazaa watoto wenye Ruto wewe unatuma maskari wako wanaua kiholela. Hatutazaa watoto wenye wewe unatuma maskari wako wanachapa, mnasema wamejigongesha kwa ukuta. Sisi kama wamama wa hii nchi tumechoka Mr. President na hii uongo yako. Kazi yako hauna agenda. Ukiona mtu ameweka pale mkutano ako na watu wengi, umeona atakushinda, ni kutuma pale magunzi uende ufuruge. Hakuna kitu ingine unafanya. Pesa badala ulipie watoto school fees, ulipe SHA. Unachukua pesa zinaenda kupanga eti by election. Unatumia over 70 million kwa vitu za ujinga kama hizo. Ungeacha watu wenyewe wachague ground. Watu wenyewe wachague ground yenyewe ichague mheshimiwa mwenye wanataka. Lakini nyinyi mnaenda kuonga watu, mnapatia mtu shilingi 2,000 ndio wapigie kura. Watu wa Malava wanapewa shilingi 2,000, mkishatoka huko hakuna kitu wamebaki nayo. Mtu ameenda juu hiyo 2,000 ati amenunua kodoro, amepatia mwananchi. Kodoro utakula hiyo 5 years. Mnapatia mtu kodoro analalia akiwa kwa hiyo nyumba ya nyasi, bado mvua inakuja inamnyeshea, jua ndio hiyo inamnyeshea. Aki nyinyi Kenya. My friend, Ruto hii si Singapore bwana. Acha kutupima, hii si Singapore. No. Sisi kama mama tumekataa. Achana na hiyo bumbafu inaendelea Kenya saa hii. Bibi yake anajifanya amefeel. Eti sasa amesikia uchungu zaidi. Ambaye yeye ndiye anafaa kae na wewe chini akwambie mzee wangu hii kitu tunafanya si mzuri. Badilisheni siasa, na kama hii ndio siasa itaendelea Kenya, tutajua hata sisi cha kufanya. Tutajua ni nini cha kufanya hata sisi. Si wananchi tumechoka. Nani anasema eti mnakuja kutupa tear gas ndani ya kanisa? Ndani ya kanisa kuna hadi watoto. 2007 uliua hadi watoto Kiambaa walikuwa ndani ya kanisa. Watoto hawana hatia. Gachagua kama ameenda church fulani, achana Gachagua afanye mkutano wake pale. Natembeya kama ameenda mahali fulani, achana na yeye afanye mkutano wake pale. Matiang'i akienda mahali afanye mkutano wake, achana na yeye afanye pale. Kalonzo aende mahali afanye mkutano wake, achana na yeye afanye mkutano yake.
Mbona ulikuwa kanisani jana, kanisa lako likufurugwa mali ulikuwa? Ale magunzi waliona tu waende wafuruge PCEA mali Gachagua alikuwa. My friend, si tumechoka na hii uongo yako. Ajenda yako ni kupiga wanleke, uongo, kuahidi vitu zenye hakuna. Si tumechoka. Hakuna kitu umetusaidia hii Kenya. Kazi yako tu ni kufuruga, kugonganisha wananchi. Ukienda Western upiganishe Natembeya na Mudavadi, ukienda Mlima upiganishe Kindiki na Gachagua, uende Jaluo Wajaluo upiganishe Aroko na Kasipul. Hiyo ndio ajenda yako, hakuna kitu kingine. Si tunakwambia hivi Rais Ruto, tunakuambia hivi, badilisha siasa na uongelesha hao watu wako akina Murkomen. Kama wataendelea kututupia sisi tear gas na sisi ni wananchi na unatutegemea ati sisi tu vote, tutajua cha kufanya. Nataka kuenda Homa Bay. Nataka kukutana na huyu mama anaitwa Wanga. Wanga, acha kupima watu wa Homa Bay. Mimi nashindwa Wanga, we ni mwanaume ama we ni mwanamke? Wanga unasema eti wewe unalipa watu ndio wakupigie kura. Hii miaka 3 yenye uko nayo kama governor ushaanza kujibeba kifua, umejifanya wewe ni mwanaume Homa Bay. My friend, Wanga, siasa ukuji na mbio. Kuwa mpole. Tuliona watu wengi sana walikuja kama wewe, lakini sasa wako kwa siasa. Wanalilia kwa choo. Sasa wewe nakuona kierere yake eti inakudanganya, Ruto atakupea running mate 2027. Na mimi nataka kuambia hivi, kama hujui siasa venye ina run, kuja utuulize. Hakuna running mate unapewa wewe mwanamke 2027. Kindiki bado ni deputy president. Wacha kudanganywa, tunadanganywa, tutadanganywa. Ruto ni Ruto tu. Na niliwaambia Wajaluo kitu yenye Ruto alifanyia Gachagua ndio yenye anataka kuwatumia watu wa ODM atawafanyia. Ruto tu mimi namjua. Na mimi siwezi wadanganya. Kama hii siasa ya Gladys Wanga ndiye atachapa Homa Bay, akuje kwanza wapiganishe nyi wenyewe, wapiganishe nyi wenyewe, wapiganishe nyi wenyewe, mpaka anajigamba venye anaweza lipa watu wampigie kura. Sisi hatutaki siasa ya handout this time round. Tunataka si wenyewe wananchi, hata kama hatuna kakitu, tuchakue asola mwenzetu mwenye anatoka chini, mwenye ana kakitu, mwenye atafika huko mbele atuwakilishe. Hatutaki mtu mwenye atatoka hapa aende kwa ofisi afike tena achukue hizo pesa arudishe kwa mfuko. Naenda Tanzania.